Klabu ya soka ya Yanga wamethibitisha kwamba mmoja kati ya mchezaji wao atakuwa nje kwa majuma mawili akipatiwa matibabu, kwa maana ya kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa muda huo ambao umetajwa na tarehe imetajwa kwamba yeye kuweza kurejea ama yeye kuweza kurudi endapo mambo yatakuwa yamekwenda vile ambavyo inatakiwa kuwa. Nitakufahamisha hapa na kile ambacho amenukuliwa nacho ofisa habari wa Yanga au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameeleza taarifa kuhusiana na nyota huyo, lakini pia nazo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia hapa Voice Kitaa TV. Cha msingi na muhimu ni kukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi wewe jiunge tu kwa ku subscribe. Lakini kama wewe ni mwenyeji na umekuwa pamoja na mimi kwenye taarifa hizi kila siku na kila wakati, umekuwa ukinifuatilia, basi nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima ukinifuata hapo, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram peke yake na Twitter, huwa sipo kabisa Facebook. Andika REALBOYEVA Eva inasomeka ya Realboy Eva inasomeka ya Kiswahili, unaunganisha tu, itakuwa ni mpango mzima hapo. Sasa nazo taarifa kuhusiana na nyota mbalimbali wa kikosi cha Yanga ama wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga, na nazo taarifa kuhusiana na mchezaji Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye hajaonekana kwenye michezo miwili sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba nyota huyo ni majeruhi ndiyo ambayo yamemfanya yeye kuweza kukaa nje ya uwanja ama yeye kutokuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika michezo hiyo ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Taarifa kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos zimekuwepo, na hii ni mara baada ya kiungo huyo kutokuonekana katika kikosi cha kwanza, licha ya kwamba ameisaidia Yanga katika michezo kadhaa ambayo tayari ameshakwisha kuicheza, akichangia kupatikana kwa mabao, akiwa amepiga pasi mbili za mabao na kufunga pia. Kwa hiyo anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameisaidia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na taarifa za Carlinhos zinaeleza kwamba atarejea wakati wowote kwa sababu majeruhi ambayo anayo si majeruhi makubwa sana ambayo anaweza kumfanya yeye kuweza kukaa nje kwa muda mrefu. Lakini wakati Carlinhos akiwa anazungumziwa, pia kuna taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi, kama ambavyo umesikia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziripoti hapa, ni kwamba nyota huyo amepelekwa nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu zaidi, na inaonekana kwa hapa nyumbani Tanzania imekuwa ni changamoto. Hivyo uongozi wa klabu ya Yanga ndio ambao umelazimika kuweza kuchukua uamuzi huo wa kuweza kumsafirisha Balama Mapinduzi kwenda huko Afrika ya Kusini. Kiungo wa Yanga Mapinduzi Balama tayari yuko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi ya jeraha lililomweka nje kwa takriban miezi 6 mpaka hivi sasa. Taarifa ambazo zimethibitishwa na ofisa habari wa Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, amesema kwamba nyota huyo aliwasili salama Afrika ya Kusini na atakuwa huko katika matibabu kwa muda wa majuma mawili, kwa maana ya wiki mbili, Waingereza wanasema hivyo. Amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga mtaalamu Hassani Bumbuli anasema hivi, Balama tayari ametua Afrika ya Kusini na jana ameanza matibabu yake, ambapo tunatarajia atakuwa huko kwa muda wa wiki mbili au zaidi ya wiki mbili. Atarejea nchini Disemba 24 kama mambo yatakwenda vyema. Wapenzi na wanachama wetu watapewa taarifa juu ya maendeleo yake Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hassani Bumbuli. Na niwaambie wanachama na wapenzi wa Yanga, lakini pia mashabiki pia, taarifa hiyo wataipata kupitia hapo Voice Kitaa TV mara baada ya uongozi kuweza kuipenyeza kuja kwangu, basi na mimi nitakufahamisha hapa. Aidha, Bumbuli ametoa ufafanuzi kuwa Balama ambaye anapatiwa matibabu alikuwa akipatiwa matibabu hapa nchini kama ilivyokuwa imependekezwa na daktari, lakini alipoanza mazoezi mepesi alikuwa akilalamika kusikia maumivu, hivyo uongozi ukaamua kuweza kumpeleka Afrika ya Kusini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pongezi kwa uongozi wa Yanga kwa hili, kwa sababu taarifa za awali mara baada ya ile ripoti ambayo ilitolewa na madaktari wa Yanga ilieleza kwamba Balama Mapinduzi ameanza mazoezi mepesi, lakini kwa mujibu ambavyo Bumbuli anasema kwamba baada ya yeye kuanza mazoezi mepesi aliendelea kuweza kulalamika kwamba kuna maumivu bado anayasikia akiwa anafanya mazoezi, hivyo hatua hiyo au uamuzi umefanyika kwa haraka. Pengine angeendelea kufanya hivyo angeendelea kuweza kuumia zaidi au kutengeneza tatizo likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo wameamua kuweza kumpeleka nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu zaidi, na Disemba 24 kwa mujibu wa taarifa ambavyo mimi nimeipokea ilivyo, anatarajiwa kwamba anaweza kuweza kurejea hapa nchini Tanzania, na taarifa haijaeleza kwamba sasa je ndo atakuwa yupo fiti au itakuwaje, ila taarifa imeeleza kwamba yeye kuweza kurejea, na kwa taarifa zaidi wananchi watapewa ama taarifa kutokea ndani ya club itatolewa kuhusiana na yeye kuweza kurejea ama baada ya Mapinduzi Balama kuweza kurejea. Tumtakie aweze kurejea kwa uharaka zaidi, kwa sababu tunafahamu changamoto ambayo anaipitia kwa hivi sasa. Amekuwa nje ya mchezo au nje ya uwanja kwa hivi sasa kwa muda mrefu sasa, na ndio kazi yake. Kwa hiyo tumuombe na apate wepesi wa yeye kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini wakati huo nyota wengine wanatajwa tayari wameshakwisha kurejea. Mtu kama Lamine Moro tuliweza kumuona kwenye mchezo uliopita. Kibwana Shomari pia ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeruhi aliyoyapata kwenye mchezo wa Yanga dhidi yao na ilikuwa ni dhidi yao na Azam. Kwa hiyo ameshakwisha kuweza kurejea. Kwa hiyo na Balama Mapinduzi, imani yetu kubwa ni kwamba atarejea akiwa yuko timamu kabisa. Ni toe big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV. Lakini big up kwa Sauda 123. Big up kwako Avelin John, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini Petro Mwalongo, bila kumsahau Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Ya kwangu ni hayo kwa sasa, lakini bado ninayo mengi zaidi ambayo nitaendelea kuweza kukufahamisha kwenye taarifa zetu. Usiache kufuatilia kwa sababu bado tunazo taarifa mbalimbali za kukufahamisha. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.